Njia pekee ya kuacha tamaa ya zinaa. Kwanza, kabla ya yote, unatakiwa kujua akili yako na ufahamu wako unaongezeka sawa na jinsi ambavyo unaangalia kitu fulani au kukisikiliza au kukitafakari kwa muda mrefu. Basi vifuatavyo ni vipengele ambavyo unatakiwa kuacha kabisa ili tamaa isikusumbue. Moja wapo ni video na picha chafu ambazo zimeenea kwenye ulimwengu wa sasa. Mtu wa Mungu, ni kwamba ili uweze kuacha tamaa lazima ujitenge na video na picha zinazoendelea kwenye mitandao, kwa sababu kama hautafanya hivyo, wakati utakavyozidi kuviangalia vile vitu ndivyo vitakuwa na urahisi wa kushawishi sana mwili wako, na mwili wako utataka kutenda sawa na vile ambavyo umeshaona. Basi hiyo ni njia mojawapo itakayofanya uache tamaa kirahisi sana, endapo utaamua kuikimbia picha na video chafu. Njia ya pili ya kuweza kuacha tamaa ya zinaa ni kuacha kusikiliza nyimbo ambazo zimeenea ama nyimbo ambazo zinaitwa za kibongo flava ambazo hazina maadili. Mpendwa, ni kwamba huo ufahamu au ile akili ambayo Mungu ametuma nayo ni akili ambayo inafahamu kila kitu. Hata kama haifahamu, ina uwezo wa kuvuta picha ya kila kitu. Hapa ninapoongea na wewe, nikisema mimi nilikwenda Marekani, lazima wewe katika ufahamu wako umeshavuta picha ya Marekani jinsi palivyo, umeshavuta jinsi palivyo, jinsi nyumba zilivyo, jinsi watu anasema ndio ujambazi. Leo tumekuwa na watoto watundu kwa sababu ya vile wanavyoangalia, wanaangalia video, wanasikiliza nyimbo za ovyo, wanasikiliza nyimbo za Bongo Flava. Mpendo, nataka nikusihi, kama unataka kuokoa familia yako au mtoto atakayetokea kwenye familia yako awe ni msafi, basi mtenge na hivyo vitu, tenga kabisa mbali na hivyo vitu. Njia nyingine ambayo itasababisha wewe uweze kushinda zinaa ni kwamba lazima ujitenge na marafiki ambao wanaongelea sana mambo ya zinaa. Nje na hapo ni kwamba utakuwa unajilisha upepo, kwa sababu ndani yako iko video. Basi ndivyo ilivyo unapokuwa unasikiliza Bongo Flava ama nyimbo ambazo hazina maadili, nyimbo ambazo wamewaimbia watu wapenzi wao, ni nyimbo ambazo zitaingia ndani yako, ndani yako kutakuwa na video, na kitendo cha kuwa na video katika ufahamu wako ni kwamba mwili wako utaanza kulazimisha kuishi sawa na vile unavyofahamu. Leo hii tumeshakuwa na watoto wadogo wanaigiza kama walivyoona kwenye video, wengine wanaigiza majambazi, wanacheza wameshika kibunduki au ameshika kimti, utakapozidi kusikia, unasikia wanaongea, labda huyo ameletewa zawadi na mpenzi wake, huyo ameletewa na zawadi na mwenzi wake. Mpendwa, lazima ndani yako itaanza kuingia shauku, na wewe utajua kumbe inawezekana huku kuna faida sana. Mbona wanaonesha wanasimuliana kwa kufurahi, lakini usijue nyuma yake ni mtego wa shetani, anataka kukunasa kirahisi wewe. Njia pekee ukitaka kuacha tamaa ya zinaa, lazima ujitenge na hayo makundi, ujitenge na video chafu, ujitenge na picha chafu. Hapo utakuwa umejitenga kabisa na zinaa na tamaa. Ukataa utakavyokataa, wakati utakapozidi kusikia, unasikia wanaongea, labda huyo ameletewa zawadi na mpenzi wake, huyo ameletewa zawadi na mwenzi wake. Mpendwa, lazima ndani yako itaanza kuingia shauku, na wewe utajua kumbe inawezekana huku kuna faida sana. Mbona wanaonyesha wanasimuliana kwa kufurahi, lakini usijue nyuma yake ni mtego wa shetani, anataka kukunasa kirahisi wewe. Njia pekee ukitaka kuacha tamaa ya zinaa, lazima ujitenge na hayo makundi, ujitenge na video chafu, ujitenge na picha chafu. Hapo utakuwa umejitenga kabisa na zinaa na tamaa. Hivyo kwa sababu ndani yako iko video, basi ndivyo ilivyo unapokuwa unasikiliza Bongo Flava ama nyimbo ambazo hazina maadili, nyimbo ambazo wamewaimbia watu wapenzi wao, ni nyimbo ambazo zitaingia ndani yako, ndani yako kutakuwa na video, na kitendo cha kuwa na video katika ufahamu wako ni kwamba mwili wako utaanza kulazimisha kuishi sana vile unavyofahamu. Leo hii tumeshakuwa na watoto wadogo wanaigiza kama walivyoona kwenye video, wengine wanaigiza majambazi, wanacheza wameshika kibunduki au ameshika kimti, anasema ndio ujambazi. Leo tumekuwa na watoto watundu kwa sababu ya vile wanavyoangalia, wanaangalia video, wanasikiliza nyimbo za ovyo, Wanasikiza nyimbo za Bongo Flava. Mpendwa, nataka nikusihi, kama unataka kuokoa familia yako au mtoto atakayetokea kwenye familia yako awe msafi, basi mtenge na hivyo vitu, tenga kabisa mbali na hivyo vitu. Njia nyingine ambayo itasababisha wewe uweze kushinda zinaa ni kwamba lazima ujitenge na marafiki ambao wanaongelea sana mambo ya zinaa. Nje na hapo ni kwamba utakuwa unajilisha upepo, kwa sababu kataa utakavyokataa. Njia pekee ya kuacha tamaa ya zinaa, kwanza kabla ya yote, unatakiwa kujua akili yako na ufahamu wako unaongezeka sawa na jinsi ambavyo unaangalia kitu fulani au kukisikiliza au kukitafakari kwa muda mrefu. Basi vifuatavyo ni vipengele ambavyo unatakiwa kuacha kabisa ili tamaa isikusumbue. Moja wapo ni video na picha chafu ambazo zimeenea kwenye ulimwengu wa sasa. Mtu wa Mungu, ni kwamba ili uweze kuacha tamaa lazima ujitenge na video na picha zinazoendelea kwenye mitandao, kwa sababu kama hautafanya hivyo, kwa kadri utakavyozidi kuviangalia vile vitu ndivyo vitakuwa na urahisi wa kushawishi sana mwili wako, na mwili wako utataka kutenda sawa na vile ambavyo umeshaona. Basi hiyo ni njia mojawapo itakayofanya uache tamaa kirahisi sana endapo utaamua kuikimbia picha na video chafu. Njia ya pili.